Kata Mwangata. Nipo katika maeneo haya ya ukumbi wa Kichangani. Leo kulikuwa na tukio kubwa sana la kongamano la umoja vijana wilaya ya Iringa mjini ambalo limewezeshwa na mwenyekiti wa umoja vijana Salvatore Ngolela. Katika kongamano hili pia wamealikwa wadau mbalimbali wa maendeleo, wadau mbalimbali wa elimu, lakini pia kulikuwa kuna wanafunzi ambao wamehusishwa katika shule zote zinazozunguka wilaya yetu ya Iringa mjini. Lakini pia mgeni wetu rasmi alikuwepo Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, ndugu yangu Kasesela alikuwepo hapa, ambaye alikuwa ndio main speaker wa kongamano la umoja vijana la leo ile tarehe 1. Lakini msingi ni kwamba kongamano lilikuwa zuri sana, hasa hususan kwa vijana, kwa sababu lilijaa mambo mengi sana ya kuwahusia vijana namna ambavyo wanapaswa kuishi kwenye maisha yao, hasa hususan katika maeneo yao ya elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi amewaasa wanafunzi kwamba ili waweze kuwa na ufaulu mkubwa ni lazima wahakikishe kwamba wanafanya kile ambacho kiliwapeleka kule shule, wanahakikisha kwamba wanasoma kwa bidii na kwamba wahakikishe kwamba wanaachana mambo mengine yote ya anasa ambayo kimsingi yanaweza kuwakatisha njozi zao, ambayo si katika maeneo mengi. Na kongamano lilikuwa limefana kwa kiasi kikubwa na wanafunzi walionyesha mwitikio mkubwa sana, lakini pia na wenyewe walipata nafasi ya kuweza kuchangia wanataka nini serikali iweze kuwafanyia ili iweze kuwa na ufaulu mkubwa, lakini pia jamii inayowazunguka, wazazi, wanafunzi wenyewe. Tumeona mwitikio mkubwa sana. Wanafunzi wamejaribu kuonesha kwamba wanajitambua katika level zao, sababu ilikuwa imeitwa hapo wanafunzi wa sekondari kwa maana form 1 mpaka 4, lakini pia kwa wanafunzi wa form 5 mpaka form 6. Ukiwatazama katika mazungumzo yao wanafunzi, unaona kabisa kwamba jambo hili linapaswa kuwa linajirudia tena kwa tena na tena, la kuwakumbusha wanafunzi kwa maana ya kuwaasa, kuwafunza, kuwakumbusha, lakini pia na wao wenyewe wanapokutana na kusanyika katika shule tofauti tofauti namna hii inajenga udugu katikati yao. Lakini yako mambo kadhaa ambao na wenyewe pia wamejaribu kuiomba serikali kwamba serikali pia iendelee kuendelea kujenga mazingira wezeshi ili waweze kusoma katika mazingira mazuri. Pamoja na kwamba walipokuwa wanasimama walikuwa wanapongeza sana jitihada za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli katika namna ambavyo kwanza moja ameboresha elimu kwa namna moja au nyingine, ameweza kuondoa vikwazo vya ada kwenye shule. Lakini pia kuna baadhi ya shule zimefanyiwa marekebisho kama vile shule ya sekondari kama Lugalo ambayo imefanyiwa marekebisho makubwa na ukarabati mkubwa sana, pesa nyingi sana. Lakini tumeona pia wanafunzi wa Iringa Girls kwamba wanasema mazingira ya kusoma yako salama kabisa, lakini wanasema changamoto yao sasa wanahitaji kuwa na ulinzi. Kwa unaona kabisa kwamba serikali namna ambavyo imeweza kufanya jitihada zake kubwa sana za kuweza kuboresha mazingira ya elimu, ni ukiangalia changamoto zake si kubwa kama unavyodhani. Pamoja na kwamba kumeonekana pia kuna upungufu wa vifaa vya maabara, lakini pia kuna upungufu wa vitabu ambao pia wameomba serikali iweze kuendelea kuweka mazingira wezeshi ili kusudi wanafunzi waweze kuweza kuongeza ufaulu. Kwa hiyo tulimuona pia mtoto mlemavu, mtoto binti pale mlemavu kutoka shule ya sekondari ya Lugalo akieleza kwamba ni kweli na kwamba na wao wana changamoto na changamoto zao zinakutokana na walimu, kwamba wao ni yule binti alikuwa anaona hawezi kuona. Anasema tuna changamoto, wanafanya mitihani haisaishi kwa wakati, kwa hiyo hawawezi kujipima kujua wao katika level gani. Kwa hiyo ombi lao lilikuwa kuwepo kuna ongezeko la walimu hususan katika masomo ya taasisi, masomo ya physics, chemistry na biology, kwamba wapate angalau walimu wa kutosha katika maeneo haya.